Zahanati yetu ni ndogo, lakini kwenye ziara ya waziri mkuu aliyofika Rafael Group alitoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba hapa Itezi ikata likubwa hili, baada ya zahanati hii ijengwe kituo cha afya. Ninajua mheshimiwa unacho kwenye notebook yako. Nataka nikuwakumbusha tu wananchi kwamba mama yetu, dada yetu anafanyia kazi mambo haya. Uwanja uliobaki mheshimiwa, tunataka tujenge mambo ya kisasa. Kwa sasa majengo ya kutawanya hayapo, tunategemea tupandishe kwenda juu, kituo cha afya kipatikane, na kituo hiki kitakuwa na faida kubwa mheshimiwa. Hapa kwa bonde la Uyole ndio katikati, hapa kwa bonde la Uyole ndio busy area, yani ndio eneo ambalo ni zito. Unajua hata ofisi yako inaitwa iko Uyole lakini hii ni Itezi. Zote vitu muhimu viko upande wa Itezi, mahoteli makubwa, baa kubwa, biashara kubwa, zote ziko Itezi. Hata eneo linaloweza kujenga zahanati na kituo cha afya liko Itezi. Hili hapa mheshimiwa, kwingine huwezi kulipata. Tunaomba mheshimiwa, kale kauzu ulikakaza kale, najua uko busy sana mheshimiwa, kale kakumbushie kale kwa mheshimiwa waziri mkuu, ili tupate kituo cha afya, ili akina mama walazwe hapa hapa, vijana wakipata bodaboda imefanyia nini itilafu walazwe hapa hapa, kila kitu kifanyike hapa hapa, na rufaa na Igawilo sisi twende tu kama tuna dharura za ajabu sana. Itezi oye!